Kwamba mchezaji anaweza kuvunja mkataba aidha kwa sababu au bila sababu, na kama atavunja bila sababu, kanuni ziko very clear. Ndio nilikuwa nasema kanuni ya 17 ya hadhi na uhamisho wa wachezaji, ambao unapovunja mkataba bila sababu, athari zake au madhara yaliyopo ni aidha kulipa fidia kwenye klabu husika, yani kwa mchezaji kulipa fidia, au kufungiwa kutocheza kwa mchezaji pale itakapothibitika kabisa kwamba taratibu hazikufuatwa. Huo ndio msingi wenyewe. Sasa kilichopo na taarifa ya TFF inasema hawa watu warudi, ni watu ambao hawana mahusiano. Mchezaji hayuko kambini kwa kipindi cha miezi 6. Wakati huo huo huyu mlezi ambaye ndio msimamiaji hata wa hiyo mikataba anawaambia tena warudi wakakae mezani.
Naam, taarifa ambayo imeshatoka kupitia TFF, taarifa ambayo inahusiana na mchakato mzima wa shauri la Feisal Salum. Umetoa taarifa kuhusiana na yale ambayo ilikuwa inaendelea kwa maana ya mashauri ambayo yanahusiana na kuvunjwa kwa mkataba, ombi ambalo lilipeka Feisal Salum TFF kuvunja mkataba baina yake na Yanga. Sasa kamati imetoa taarifa kwenda kwa umma kufahamu nini ambacho maamuzi yaliyofikiwa. Na nukuu kama ambavyo kamati imeweza kuandika, inasema kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Mei 4 mwaka 2023 pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga Africans kupitia barua yake ya tarehe Machi 6 mwaka 2023. Awali kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilisikiza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi ambapo pande zote kwa maana Young Africans na Feisal ziliwakilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wao wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaendelea mpaka mwaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjwaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Maamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo itatolewa pande baadaye kwa pande husika kujulishwa. Hiyo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa mawasiliano TFF, Mei 5 mwaka 2023. Hiyo ni habari ambayo Mei 4 kulikuwa na shauri ambayo ilikuwa linafuatiliwa pale katika viunga vya TFF, na mwisho siku nikaona kutokana na shauri hili tayari limeamliwa na kwa upande wa TFF nimtafute mwanasheria ambaye ana hadhi ya FIFA aweze kuzungumzia kuhusiana na maamuzi haya ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ambayo ametolewa kuhusiana na swala zima la Feisal Salum pamoja na Yanga. Feisal Salum akawa amepeleka kuomba kuvunjwa mkataba ndani ya Yanga, na nini ambacho kimeweza kutokea mara baada ya shauri hili. Pengine mwanasheria Peter Mshikirwa, karibu sana tuweze kuzungumza kuhusiana na sakata hili la Feisal Salum pamoja na Yanga. Taarifa imeshatoka. Kwa upande wako bila shaka umeipitia na maoni yako ni yapi?
Labda kama nilivyoeleza, msingi wangu unabaki pale pale toka kesi ya awali ya uvunjifu wa mkataba wa Feisal bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo sitarajii wala sikutarajia haya ambayo yametoka yangetoka na utofauti, lakini vile vile labda tujiulize maswali makuu matatu. Msingi wa mgogoro hadi sasa natambua kwamba Feisal alikuwa amepeleka kusudio la kuvunja mkataba. Lakini sasa lazima tujiulize maswali makuu mawili au matatu. Je, ni kweli mkataba wa Feisal na TFF haujavunjwa?
Hilo swali la kwanza. Lakini la pili, je, ni kweli Faisal hayuko kambini kwenye klabu ya Yanga? Lakini swali la tatu ambalo tunatakiwa tujiulize ni kweli, je, huo uhalali ambao kamati imesema uhalali wa mkataba kati ya TFF na Yanga, ni kweli uhalali bado upo? Sasa hivi haya ni maswali matatu ambayo lazima tujiulize. Lakini ukiangalia katika hali ya kawaida ambayo kila mtu anatambua kabisa kwamba Faisal hayuko kwenye klabu ya Yanga, kwa maana ya kwamba hachezi, na kwamba zile taratibu za klabu au zile taratibu za mkataba ambazo alitakiwa kuwa nayo kuzifata ni kwamba hazifati. Kwa automatically ni kwamba huu mkataba kati ya Yanga na Faisal na msingi wa mgogoro wenyewe umechukua zaidi ya miezi 6. Sasa kama mchezaji hayuko kwenye klabu yako ndani ya miezi 6, manake hakuna uhalali wote wa mkataba huu.
Upande wa kanuni sasa ambazo na sheria ambazo ambazo zilimpa nguvu Faisal kwenda kuvunja mkataba ni zipi, na kwa nini kama zimefuatwa au hazijafuatwa? Pengine wewe umeliona nini hapo katikati?
Mimi nafikiri yani bado nasisitiza pale pale, mahusiano kati ya mchezaji na klabu ni mkataba wake wa ajira. Sasa kama mkataba katika hatua ya awali ambayo kamati ilikuja na majibu kwamba mkataba uhalali wa mkataba uko pale pale, mimi nilitegemea kwa sababu waliamua kutojielekeza kwenye msingi wa mgogoro wenyewe, na ndio tulipofika hapa sasa. Huyu anakuja na review, huyu anakuja na kusudio, na bado tunarudi tena kule kule. Na hii yote ni toka mwanzo kwamba shauri wakati linapelekwa au mgogoro wa Yanga wakati unapelekwa, kamati haikujielekeza kwenye msingi wa mgogoro wenyewe, kwa sababu wakati Faisal anapeleka Yanga inapeleka malalamiko yake, moja ya malalamiko ilikuwa ni kwamba kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu. Lakini kamati hiyo hiyo tena imekuja kutueleza kamati hiyo hiyo tena imekuja kutueleza kwamba uhalali wa Faisal na Yanga. Sasa malalamiko ya Yanga yalikuwa ni nini? Kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu. Kamati ikaturudisha kwamba mpaka sasa mkataba uko sawa na huu mkataba utaisha 2024. Huyu kaomba review, marejeo ya maamuzi. Okay, kamati karudi na maamuzi yake. Huyu kaomba kusudio. Sasa siamini kama TFF ambaye ni mlezi kuwarudisha watu ambao hawako pamoja, watu ambao hawaongei, watu ambao hawana mahusiano, kwa sababu naamini saa hizi mchezaji kama hayuko ndani ya kambi kwa muda wa miezi 3, manake amejiondoa.
Wanasema wao ndo waliamua hoja, wameangalia hoja za pande zote mbili na wakaona uhalali wa mkataba ni kwamba ni mwendelezo tu kwa jinsi ambavyo wameweza kuandika. Anasema baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande zote husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wake huyo kabla na mkataba unaendelea mpaka 2024. Kwa maana inaathiri maamuzi ya mwanzo, yameathiri ombi la sasa hivi.
Ndio maana nilisema ukienda mbali ni kwamba toka mwanzo kamati haikujielekeza kwenye kutekeleza majukumu yake. Na naamini wasingeweza kwenda tofauti. Wataendaje tofauti? Kwa sababu kwenda tofauti ni kupoteza uhalali wa hiyo kamati yenyewe.
Kwa maana hiyo kanuni ya 14, 16, 17 ambayo mchezaji anaweza akasema naondoke, wao wameifunika, haiwezi kutumika tena.
Hapana, labda niweke kumbukumbu sahihi. Ni kwamba mchezaji anaweza kuvunja mkataba aidha kwa sababu au bila sababu. Na kama atavunja bila sababu, kanuni ziko very clear. Ndio nilikuwa nasema kanuni ya 17 ya hadhi na uhamisho wa wachezaji, ambao unapovunja mkataba bila sababu, athari zake au madhara yaliyopo ni aidha kulipa fidia kwenye klabu husika, yani kwa mchezaji Kulipa fidia au kufungiwa kutocheza kwa mchezaji pale itakapothibitika kabisa kwamba taratibu hazikufuatwa. Huo ndio msingi wenyewe. Sasa kilichopo na taarifa ya TFF inasema hawa watu warudi, ni watu ambao hawana mahusiano. Mchezaji hayuko kambini kwa kipindi cha miezi 6. Wakati huo huo huyu mlezi ambaye ndio msimamiaji hata wa hiyo mikataba anawaambia tena warudi wakakae mezani. Sasa naona ni
Huoni pengine kuna kanuni ambayo wameitumia kama kamati na hili jambo liende hivi, au hakuna kanuni? Pia kuna taratibu ambazo wametumia kwa hekima tu itumike mambo yaende.
mi nafikiri kwenye kanuni, na pamoja na kwamba hekima, lakini kanuni lazima zisimame na zibaki pale pale. Huyu kapeleka kusudio la kuvunja mkataba, kumrudisha akafanye manani. Wakati huo hiyo hiyo kamati tena ikawasikiliza, wakaleta na nyaraka. Sasa kulikuwa na haja gani ya kuwasikiliza na kuleta nyaraka wakati kamati inajua kabisa kwamba shauri hili linatakiwa wale pande mbili? Manake nilitegemea toka siku ya awali baada ya kusudio kamati iseme nendeni mkakae. Umeshaelewa? Sasa kuleta hii majibizano nafikiri imetumia zaidi ya mwezi mzima, sijui mwezi na kitu. Umeona? Mimi naona ni upotevu wa rasilimali, lakini vile vile ni kushindwa kuthamini maendeleo ya soka nchini, kwa sababu mkataba uko very clear, kanuni ziko very clear, na huyu mtu hayuko kwenye klabu.
Kwa upande wa Yanga, kama amechungulia hivi, kama amechungulia kwamba kuna timu inamtaka pengine Feisal, sasa ila akirudi pale aende akazungumze nao ili wakubaliane kuuzwa kwa Feisal kwenda kwenye timu nyingine,
Mimi nafikiri mpaka sasa hivi ukiniambia kwamba uhalali wa mkataba kisheria, uhalali wa mkataba na Feisal, takwambia mkataba ulishavunjwa. Fakti zilizoko mezani ni kwamba mkataba umeshavunjwa, mchezaji hayupo kwenye klabu kwa muda wa miezi 3. Na kanuni ziko very clear. Sasa unawezaje ukasema huyu mchezaji ana mkataba? Mchezaji kavunja mkataba, madhara yake ni nini? Kulipa fidia au kufungiwa. Sasa kuniambia mlezi tena amrudishe huyo TFF ambaye ndo custodian, anawaambia tena mchezaji aende akaongee. Mtu ambaye hana mahusiano naye vizuri, akae naye meza moja, unamrudisha tena akakae naye. Kwa hiyo mimi nafikiria ni kupoteza muda na kutolitendea vyema na haki mpira wa Tanzania, kwa sababu naamini kabisa kupitia hiyo kamati na hili nilisema toka mwanzo, mkanganyiko wa kamati ni toka siku ya kwanza baada ya kwenda kusikiliza kitu ambacho hakijalalamikiwa na Yanga. Yanga walilalamika kwamba mchezaji amevunja mkataba bila kufuata utaratibu.
kwa kujielekeza kwenye swala la msingi.
Exactly. Baadaye kamati inatupa majibu kwamba